Hi, saseni my safeguarding family around the world. It's your safeguarding officer Jeff. Leo niko na furaha, it's a beautiful day, kumenyesha, it's green, hay fever inaondoka kiasi, so tuko poa. Anyway, how are you guys doing? Leo niko na furaha. I want to just talk about Ruth siku ya leo. Of course, there are many videos that sisi safeguarding watoto tumeweza kufanya za kumwongelelea Ruth, how she's done a lot of things that were not right. But today, leo tu ningependa ku encourage Ruth aliyekuwa mke wa Ayubu, still married to Ayubu, that unafanya kazi mzuri. It's good mimi kama safeguarding officer, wakati mtu anafanya vizuri nimwambie anafanya vizuri. I've just come to do this quick video to tell Ruth, well done. She's doing the right thing. I think the trajectory ile ambayo umechukua ni mzuri sana. Tunaona hauna mambo mingi sasa, hausumbui Ayubu kama vile ulikuwa unamsumbua a few weeks ago. I think you're finding your direction now. Inaonekana definitely ya kwamba ni Mungu ameanza kukufungulia milango. You have found a path that is the right path. So mimi tu the only thing ningekuuliza katika your video today, umesema umekuwa katika maombi. I think that is a wonderful thing, it's a beautiful thing. Hakuna kitu kizuri kama maombi. Maombi huwa yanarudisha mtu katika a place of peace. Ukifanya maombi, Mungu anakusikia, and then inakuwa it's not about what people are saying. So I think one thing that mimi Ruth ningekuuliza, this is actually not as a safeguarding officer but as a man of God. Niendelea kutafuta hiyo peace. When you find peace with God, hey, your life will never be the same again because you will not mind about what people are saying. I know kuna watu wengi sana hawataki kusikia jina Ruth, but fortunately, mimi kama safeguarding officer, also as a man of God, also as a father, as a husband, as an individual by myself, ni lazima tukue watu ambaye tuko right na tunasimama na ukweli. When somebody is doing good, they are trying, they are doing best, ni vizuri kuwa encourage. I think Ruth, anaelekea katika ile njia ambaye iko sawa, na from her videos anasema amekuwa katika msimu wa maombi, she's been doing very well, amekuwa akiongea na Mungu, and indeed now I can actually start to say I totally now start to see that ni kweli umekuwa ukiongea na Mungu, because what you used to have and how you used to address things and deal with things is changing. And that is how you get to know somebody ameweza kuwa in the presence of God ama ameweza kuwa na Mungu. I know a lot of people may disagree with this, but kwani sisi ni Mungu? Hakuna mtu hawezi kuongea na Mungu. Hakuna mtu hafanyangi makosa. Hakuna mtu hawezi samehewa. Mungu anasema hata kama dhambi ziko as red as damu, he can make you as pure as snow. So tusirushe mawe, tuendelee kushukuru. Let us trust God for healing. Manake whatever the case, hata kama watu wanachukia Ruth ama namna gani, we need to remember ya kwamba she is the mother of Jareen and Jordan. So kama tunapenda Jareen na tunapenda Jordan na tunapenda Ayubu, then ni lazima tufikirie well of Ruth. Otherwise she is the mother of those two children. When mimi huwanga nasema kila siku, when a partner ama a mother or a father, when one parent is not well, the other parent is going to struggle. Because usisahau ya kwamba hawa watoto mama yao ni Ruth. And whatever the case, they know the mother is there. Sio eti ni watu ambaye wamelelewa hawajui mama yao. They know their mother is there. Saa hizi they understand that there are things that have been hindering their father and their mother coming together, staying together, living together kama vile walikuwa wanaishi pale mbeleni, for reasons that these children don't know because they are young and there is no way that they can comprehend what is going on. Unaona? So the best thing that we can do is to pray for Ruth aendelee kupata neema ya Mungu, for the grace of God to remain sufficient in her life so that she can remain sane. Amekuwa akiomba akisema at least kichwa yake sasa ni kama inarejea, ako katika a place of peace. Pale mbeleni alikuwa ni kama amepoteza. I think It is from the, especially pale wakati wa birthday ya watoto. I think she completely lost it. She really went on the wrong side, akawa amegonjeka, amekasirika. Hiyo kitu ilimkera sana. Whether it was the right thing to do or not, I'm not there to judge. But definitely anaonekana ni kama ameomba msamaha yake ya kutosha. This does not say that we need to engage in what Ruth and Ayubu may be discussing. That is their own thing. It's Ayubu, it's Ruth. But tukifika sisi kwa watoto, tunasema it is important for Ruth to remain sane for the sake of Jarleen and Jordan, because at the end of the day she is their mother. Na hao watoto bado ni wachanga, bado ni wadogo, they need their mother. At some point they would need their mother. Let me address you, Ruth, right now. Ruth, umekuwa ukisema eti hujui nini, ulikuwa unataka kwenda birthday, ulimejitayarisha, ukasema upatiwe location. You knew that was never going to happen, Ruth. But anyway, the truth of the matter is, ulichukua hiyo issue aggressively, whatever, uliondoka before the birthday iliisha kwa mtandao. But anyway, that's you. But kuna kitu ambaye unasema hakuna mtu amekukataza kuona watoto from the last understanding that I have. Watoto of course, unajua saizi wako na serikali via baba yao Ayubu, and therefore if you needed to actually see your children, nobody actually has stopped you. Unaweza kwenda kusema unataka kuona, hata usipopita hata kwa polisi. Honestly, kama ungepita tu kwa Director J, uambie Director J, I respect what is in place. Najua watoto wako na Ayubu as per the government, lakini ningependa kuwaona. Unaweza kuniorganizia, unaweza kunisaidia hata kama tutakutana hapa kwa ofisi, baba ya watoto ama Ayubu akuje na watoto, just so that I can see them. That should be facilitated. Personally, I do not think Ayubu ako na hiyo kinyongo wala Director J hawezi kusaidia. I think it's important for you to start asking for this because wewe bado ni mama ya hao watoto na wanakuhitaji. Alternatively, the other route is you unaweza kwenda through the government. Unaweza kusema unataka kuwa ukikuwa na watoto wako, and the issue will be taken by Children's Services, so that if it has to go to court, it will go to court. But personally, I do not think that is necessary. Mimi kama safeguarding watoto, mnaweza guys kujua kwamba I was very heavily involved na ile mambo ya Virginia and the Kamotho na watoto wake, the mother of 12. Kuna video hata tumefanya na Virginia pale na the son, Davis Rito. So hizi issues za kwenda kotini kusort mambo ya watoto should be the render of the last resort. It is not a good thing. It is not the right thing, because soon as mkienda kotini, mjue ya kwamba powers have been removed from you guys as parents and they've been taken and given to the court. Sasa court ndio itaamua, and court will look at different dynamics, and from there they will look, make your decision na ni nani mzazi mlezi bora, who can keep these children safe and all that. So kama ikiwezekana, of course, muweze kuwa na njia ambayo mnaweza kuongea, kupanga, mkuwe na watoto. At the moment Ayubu ndiye ako na right ya kuwa na watoto as custodian, but if Ruth were to be happy with that and you start first making visits, things zita progress from there, because I don't think baba ya watoto wako Ayubu ako na kinyongo. I think he's already done the best. Zamani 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 Ayubu alisema amesamehea kila mtu, including wewe mama yako ambaye alimslap makofi, wala watu walimdunga visu, amewasamehea wote. So ana kinyongo. The guy is a man of God and he loves and adores his family. So wewe make the steps. Wacha kushinda all the time unasema, "Hey, mimi nimekatazwa kuona watoto, hey, nataka kuona watoto." Make the right steps. Do the steps. Just don't talk. Take actions. So leo tumekuona ukisema huu unataka kwenda kumuona Boniface ili Boniface uweze kumpatia vitu zake. I think that is the right thing to do. But kama hii mambo yenu ilianzia kwa Director J, why do you want to go and see Boni kwa mtandao yake ama yako? Why? Kama unasema unaogopa hata kuhurt, why are you trying to attempt to do something that you are not so sure about? Kama uko na concern or you are worried, why don't you telephone Director J? Director J's offices are always open. He has hosted many, many, many of your meeting, including ones that wewe na mama yako na familia yako, your sister, mlimu abuse mpaka hata yeye Director J mka abuse office yake, and the guy is still there for you.
Ring Director J, wacha kushinda ukisema mambo mingi. Some of these things, Ruth, sio za kuongea, ni za kufanya. Faith without action is dead. So sometimes take actions na fanya mambo. Ongea na Director J. I don't think hata Ayubu amekublock, to be honest. I don't think so. I think pia hata ukimpigia umwambie ama umtext umwambie, "Hey, Baba Jareen, ningependa kuona watoto, how can you help me just see the children? Sisemi nakuja kuwachukua ama nitawaiba. I just want to see them." I don't think he can say no. So because to be honest, I think ulipitia katika season chafu, season mbaya, season of ambayo ilikuchafua wewe kama mama ama kama mke. And I think you are working very hard to get out of that season and pass outside that. So Ruth, well done for what you've been doing. Mimi kama safeguarding officer, I think naona you are doing the right steps. The first thing ni kujikubali, kukubali kuomba Mungu msamaha. I think I can see deep within you're working very hard to sort that out, and I think Mungu hakuna mtu hawezi sikiliza. So well done for that. Kukaa katika maombi, kwenda kufanya maombi, it's important. Then the next step, of course, ni kuomba watu msamaha wale ambao ulikosea, and I think you've said you are doing that. Kuomba mama yako, mama ya Boniface, mama ya Purity, kuomba Purity msamaha, kuomba pia sio hawa tu peke yao, uliaibisha wamama wengi sana, uliaibisha familia nyingi sana. I think you also don't need to forget kuomba watu msamaha wa Kenya because unaishi Kenya. Waombe msamaha so that mkikutana huko kwa street, mkikutana huko kwa mtandao, wanaacha kukutukana ama wanaacha kukuongelesha vibaya. But when ukishaomba, ukishawaambia Wakenya, "Wakenya, I know niliwa let down, niliwaibisha." And by the way, you don't have to do this, but kama mtu ambaye ako na wisdom, if you want peace, the Bible inatuambia when Jesus was here on earth, he had favor with men and with God. So hata wewe omba favor with God, but also with men. And men, we are talking hapa wa Kenya, wale ambaye uliwa let down kama mzazi, kama mama, kama bibi, kama a daughter. You let a lot of people down. So those people, if I were you, I would say pia, "Guys, tafadhali naomba niliwa let down, nisameheni." And then hakuna mtu hawezi samehewa. Hakuna mtu hawezi samehewa. So they will, na mkikutana huko kwa siri utakuwa nakwambia, "Well done, Ruth." Lakini usipoomba msamaha watakuwa tu mnakutana na kuambia. Ezekiel jana alikuwa kwa Director J akasema kuna watu wanakutananga nao huko street wanamsomea sana kwa sababu ya ile tabia alifanyia Rose na familia yake. So you see, so Ruth, well done. Keep going on the direction that you are going. I think unaendelea vizuri and najua Mungu atakufungulia milango. Hii issue ya Boniface, if I were you, I would not go meet Boniface alone. Boniface, there's a lot of things anasema, na it is important whatever you are giving to Boniface ionekane na ikue kwa mtandao ya kwamba umempatia. Alikuwa anasema sijui uko na title deed zake, sijui uko na 3.5 million, mara sijui uko na 400,000, sijui uko na nini. I don't know what is it that you have for Boniface. But of course kuna vitu because umesema unaenda kumrudishia. Kama ungeniuliza mimi ningesema do not give Boniface these things in privacy. Mpatie outside in public so that it is recorded that umeweza kumpatia. Whether you're going to record this on your TV or his TV, I don't know. But kama mimi ungeniuliza ningekwambia the same place where you've been getting help and support from, which is Director J, would have been the best platform for you to come and that definitely Director J ako na ability ya kuita Boniface huko. Tumemwona juzi hapo pamoja na bibi yake Purity na tumemwona vile anaendelea. So wewe do what you feel like is right, but if I was to advise you, I would advise you not to do it privately. Ufanye in public so that it is recorded, iko ndani ya public domain ya kwamba umemrejeshea plot yake, kama ni uko naye marisiti zake, pesa zake, whatever it is that you are giving that guy, give it to him so that uachane naye, yeye aendelee kuwa tajiri wa pesa, right? So apart from that, watu wangu nashukuru sana, naambia muendelee kuombea hiyo familia. Please also pray for Ruth, pray for brother Ayubu, but zaidi ya yote pray for Jareen and Jordan. Mwombeeni the Mwanisengas, Nabii Yohana. You guys are doing wonderful things. Thank you for blessing and taking care of those beautiful children of God. I know their healing is manifesting. Brother Ayubu, I know healing is happening. Mungu anakutendea. And very soon you guys Mtakuwa mmeforget everything that happened. Asanteni sana watu wangu, tafadhali, we are on the road to 20K, so tafadhali msisahau kusubscribe. Tieni comment yenyu hapo and guys, let me know who think that Ruth is actually on the right road. Ako katika ile njia ambayo inafaa. Ni nani anafikiria hivyo? Ama kuna mtu bado anataka kuendelea kucrucify Ruth? Kama uko hapo, be the first to throw the first stone. If you have never sinned, if you have never wronged anybody, if you have never fanya kitu yote ambaye haifai, be the first to throw the first stone. Ni hayo tu watu wangu. I'll see you very soon in my next video.